Kamano. Kwa majina naitwa Mashaka Kisulila, ni daktari wa binadamu kitaalamu, ni mtumishi kama alivyo watumishi wengine, lakini pia kipekee ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali na afya mkoa wa Njombe. Ludewa. Sawa jamani, kuja kuonyesha makundi kwa kuungana na wataalamu wetu ambao kwa sekta ya afya, kwa maana afisa lishe na wataalamu wengine, madaktari, wauguzi, kama ambavyo tumeona pale kwenye nini, kwenye eneo la nini la kupikia, tumeona makundi mbalimbali. Kwanza ni aibu na ni ajabu kwa mkoa kama Njombe kuwa na changamoto ya udumavu. Kwa nini? Njombe ni moja ya mkoa tajiri ki vyanzo vya nini vya vyakula. Sawa jamani, tujipongeze kwa kupiga makofi kwa hilo. Narudia, Njombe ni moja ya mkoa tajiri wenye aina mbalimbali ya vyakula kuliko mikoa mingi hapa nchini. Lakini sasa tunapokuwa na jambo la udumavu, si kwamba sisi hatuna vyakula, vyakula vipo. Kunawezekana kuna kitu kimepungua, kwamba labda ni kupata muda wa kufua nini wa kuandaa kile yale makundi mbalimbali ya nini ya chakula, kama ambavyo ameonyesha afisa lishe wetu, kuna kundi pale, ukikosa karoti kuna nini, kuna hoho, kuna vitunguu, ukikosa lakini kuna viazi, umekosa miogo. Kwa hiyo kila kundi kwenye mkoa wetu wa Njombe lifanye lipo, hasa wilaya yetu ya nini ya Ludewa. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo hatuna sababu kwenye wilaya ya Ludewa kuwa na nini, kuwa na shida ya lishe mahala pa nini kwenye familia zetu. Sawa jamani? Kwa hiyo tutegemee kupitia hii fursa ambayo imeandaliwa na Chama cha Wafanyakazi wa Serikali na Afya mkoa wa Njombe kupitia kamati za wanawake. Siku ya leo mmekutanishwa wanawake wote kupewa hii elimu. Kwa hiyo tunategemea tunaporudi majumbani tunaenda kuwa chachu ya kuwabadilisha wengine, hata pia kuboresha afya za watoto wetu kupitia nini? Kupata muda wa kuandaa.